Ule ujinga wako ulioufanya.
Ujinga gani tena? Mbona sikuelewi?
Wewe uelewi kabisa.
Ushachoma sasa ulikuwa umemshikaje?
Wewe mwanangu, sio muda wa kulaumiana, tuondoke, tusipoteze muda, tuondoke.
Kapita huku huku.
Kapita huku. Kapita huku, tuondoke.
Oa eh.
Eh man.
Niaje?
Oji man.
Umekuja na mzigo?
Ah, mzigo lazima uwepo mzee.
Ehe, sasa ndo kusema hii.
Kwangu hapa kama kawaida lazima chiga iwepo.
Nini aje yetu vipi? Ah?
Uhakika mzee.
Unaopakti? Peke hapa kwanza.
Shika hii hapa mzee wangu.
Sasa.
Sasa
Ah, simesahau nari.
wewe unaona kwaje sio unazauje na area si tutawashia nini sasa?
Wewe unayo?
Wewe kila kitu mimi nije nacho huku, mimi nije na pombe, nije na sigara, wewe unasahau nare, unakuwaje mshamba hivyo mwanangu?
Sema sikia.
Hauna hata nare. Oa. Vipi? Kichumba yule pale.
Amka. Tumwai mwanangu. Huku. Tulia mtoto wa kike.
Jamani.
Oa, tulia. Pita, tulia. Pita. Tulia.
Pia huko.
Tulia. Tulia, tulia.
Ah, ushachoma sasa ulikuwa umemshikaje?
Wewe mwanangu, sio muda wa kulaumiana, tuondoke, tusipoteze muda, tuondoke.
Kapita huku huku.
Kapita huku. Kapita huku, tuondoke.
Basi mnajikuta mna nywele. Hamjaziona zangu huku.
Wacha kuonea wenzako wivu na wewe.
Na nywele ndefu mimi. Hebu nipe kione nione.
Wewe naye una nywele gani mama?
Watu na nywele zao.
Nina nywele jamani.
Wenye nywele tumetulia.
Jamani mambo zenu.
Eti.
Poa shoga yetu.
Poa, karibu.
Karibu.
Sasa nawaambia.
Tushakaribia, naona mnafanya fanya mambo.
Shoga yangu. Tunasuka wenye nywele zao bwana.
Sasa sikie naambia.
Aya sikia.
Shoga yangu ongea na mdomo, mimi nakusuka usinicheleweshe.
Mama. Wewe naye, haya endelea mama.
Mkaka yupi kwanza huyo?
Yule anaitwa Abdalla. Mjui naye?
Yule mwenye studio.
Abdalla yule mwenye studio.
Yule wa pale studio.
Bonge la mimi ndo
Jamani sitopuni hapa.
Nini tena?
Shoga yangu. Shoga zanguni. Kweli Mungu si Asumani. Bwana, juzi si nimepita. Kwa nini? Juzi Jumatano. Nimepita natoka zangu kule mtaa wa pili kufuatilia hela zangu za vijora kule. Si unajua tena mwanamke kujishughulisha.
Wow.
Nikapita nikakutana na kaka hawa.
Lazima. Wawili.
Shoga yangu nusu ni bakwe.
Ha!
Ndio.
Wewe unasema ya kweli kweli?
Shoga zangu ni Mungu mkubwa, yani Mungu mkubwa naambiwa.
Shoga yangu, forest hiyo hiyo tunaopita sisi.
Hii barabara kila siku tunaopita shoga zangu.
Lakini shoga yangu, na ulikuwa umetoka wapi?
Shoga yangu, nilikuwa natoka kule kwa Machao kufuatilia hela zangu za madeni, vijora.
Shoga yangu, hiyo barabara imeshakuwa ni mbaya. Sasa hivi mwisho saa 10 kupita.
Shoga yangu, siku zote si tunapitaga jamani, saa 11 tunapita, si ndio?
Ndio, lakini wa vijana shoga yangu sijui wamefanya, sijui wamelogwa.
Hawajakuumiza kweli shoga yangu?
Shoga yangu hajaniumiza ila alinipiga. Unaona huko?
Pole.
Jamani, pole shoga yangu.
Pole shoga yangu.
Na pole shoga yangu, niliumia wakati wa purukushani zile kuokoa nafsi yangu. Nikaruka nikaumia.
Jamani. Pole shoga yangu.
Pole shoga yangu.
Asante, ila namshukuru Mungu hajanipata.
Ila shoga una nguvu.
Shoga yangu, ya Mungu mengi.
Hajakupokonya chochote.
Walinipora hela zile walibeba, nikasema hela bebeni, lakini nafsi yangu niachie kabisa.
Uhai ndo kila kitu.
Ndio shoga yangu.
Vijana sasa hivi hawana hata huruma, sijui hawana dada zao huko nyumbani.
Yangu hata sielewi. Pole sana shoga yangu.
Ila unajua baby, mimi sipendi unavyonifanyia yani.
Jamani, shida nini tena mpenzi?
Yaani mimi kila nikikwambia kwamba nina shida naomba nisaidie, unisaidii kabisa yani. Sijajua kwa nini.
Hapana bana, nilikwambia kuna mchongo tu nausikilizia. Ukikaa vizuri, mbona mwenyewe utafurahi.
Kweli?
Swala dogo hilo, utafurahi sana.
Sijui leo nije kwako.
Utakuwa umefanya kitu cha maana sana, maana nilivyokumisi sio swala dogo ujue, kitambo unajua.
Basi nitakuja.
Kweli eh?
Yeah.
Basi itakuwa kitu kizuri sana. Love you.
Love you too.
Okay.
Wewe fungua mlango hebu. Fungua mlango.
Shida nini tena? Mbona leo hivyo?